Ninatumaini ewe mwanafamilia wa Gidion Online TV u mzima wa afya. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema, uweza, kibali cha kuiona siku ya leo. Nipende kukukumbusha na usisahau kumkumbusha rafiki yako, ndugu yako wa karibu, mpendwa katika kushare, kulike, kucomment na kusubscribe. Kwa pamoja tuwe familia moja ya Gidion Online TV. Kwa majina yangu naitwa Magdalena E. Mamkwe, ni mhudumu katika huduma ya maombi na maombezi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro, maili 6 Msasani. Nipende kuwakumbusha, ukiwa unatokea barabara ya Arusha, utashuka kituo cha mashine upande wa kulia, utavuka barabara upande wa kushoto. Kwa mbele kidogo utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma, moja kwa moja utafika kanisani. Kwa wale ambao mnatokea Moshi mjini, utapanda haisi za maili 6, utashuka kituo cha mashine upande wa kushoto, utarudi nyuma kidogo, utaona bango lililoandikwa Mlima Moria Ministry na siku za huduma, moja kwa moja utafika kanisani, sio mbali sana na barabarani. Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2025, mpakwa mafuta wa Mungu Mtumishi Gidion anawakaribisha sana kwenye mafunuo ya neno la Mungu yanayohusu kuondolewa katika misingi mibovu iliyopandwa katika maisha yetu na wakuu wa ukoo, wakuu wa miji na wafalme pia, ambayo inapelekea hata kuzuilia baraka zetu ambazo zimeachiliwa na Mungu, hususani katika swala la ndoa, elimu, biashara na hata kazi pia. Kupitia nguvu ya Mungu mahali hapa siku ya Jumapili, vifungo vyote vitaenda kulegezwa, misingi yote itaenda kuondolewa na malango yote yataenda kufunguliwa. Ni kupandisha kiwango chako cha imani na tutamuona Mungu isivyo kawaida. Mafunuo haya yatasimamiwa na andiko linalotoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume, ule mlango wa 16 mstari wa 25 na ule mstari wa 26 nitasoma. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakimsikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Hivyo basi, usipange kukosa. Tunawakaribisha nyote na tunawapenda sana wote. Bye bye.